Kwa majina naitwa Nancy, na hii Nyanza inabidi tuwaambie, na kama mtakuwa na masikio inafaa msikie. Haiwezi kuwa tulianza na nyinyi alafu kumalizia mnatuacha kwa barabara, naye hii itawezekana. Na kama mnaona itakuwa ni ngumu, nyinyi mtabaki na huyo Ruto we hiyo broad-based yenu, lakini isikuwe Ruto aliweza kuingia kwa uongozi, eh? Mnatuambia mnabaki kwa broad-based government. Sisi nayo hiyo hatukubali, na kama mtaona ni vyema, bakini tu kwa broad-based government huko. Sisi kama Waluhya, kama Wakisii, kama Wakamba hatuyuko hapo. Nataka kuambia viongozi wa Nyanza, viongozi wa Nyanza, kama mko na macho, kama mko na masikio, munasikia na munaona. Viongozi kutoka Nyanza wamemalizwa na hii serikali. Wasomi kutoka Nyanza, Ojwang akiwa mmoja wao akatolewa kwa nyumba. Wasomi wa kutoka Nyanza wamemalizwa na hii serikali. Mimi nauliza viongozi wa kutoka Nyanza, hasa sana hii Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, Junet, Mbadi, alafu mnarudi kutupigia kelele broad-based government. Maana hii serikali ndio imemaliza viongozi wa Nyanza na wasomi wa Nyanza. Wametumalizia kiongozi wetu Jirongo, na huyu Jirongo hakukuwa kwa uongozi yeyote, sababu ya kuongea ukweli gold ya Isulu kwa kukataa ya Jirongo ndio ilifanya Jirongo akafanya nini? Akamezwa. Kama sisi Waluhya, sisi hatuyuko kwa broad-based government, no. Na sisi kama Waluhya haturudingi nyuma. Kama tumekataa jambo tunakataa mara moja, once, na ni hivyo. Pia Wandayi, nilikusikia ukisema ya kwamba Sifuna aheshimu Oburu Odinga. Kwani Sifuna ni mtoto? Sifuna ni kiongozi ambaye anajiheshimu na anajua ya kwamba huyu Oburu Odinga lazima aheshimiwe. Sio wewe ndio utaenda kusimama kwa runinga unasomea Sifuna kama mtoto wako. Shame on you. Wewe enda usomee bibi yako na watoto wako, wachana na Sifuna. Na tunakwambia wewe Opiyo Wandayi, ukome ulivyokoma matiti ya mama yako. Sifuna ni Mluhya na Sifuna ni mtoto wetu, na hatutaona kama sisi Waluhya mkipandililia Sifuna tunyamaze, tuko nyuma. Mkimdunga vitana hata sisi tunawadunga. Na mtajua Waluhya sisi tuko na msimamo na tunasimama na Sifuna. Ukikula pesa za Uhuru Muigai wa Kenyatta, umeshindwa la kuambia Wakenya sababu Sifuna ametekua kitandawili ambacho wananchi wa Kenya hawakujua. Wewe ulimeza ukashiba ukanona na tumbo ikasonga mbele na familia yako. Wewe Junet, kitu ya kwanza sijui wewe ni Mjaluo kweli wewe? Wewe si Mjaluo wewe. Wewe uko na sura ya Somalia huko. Huko uende Somalia. Sifuna si mtoto, Sifuna ni mwanaume ambaye alitahiriwa kwa msituni, si kwa mahali peupe, kwa msituni huko ndani. Huwezi linganishwa na mtu kama huyo. Wewe Junet ulipewa pesa merchant ya baba ukaenda kumeza, badala uwalipe. Sasa wakashindwa watafanya kazi zero work. Sifuna akisema ya kwamba saa hii sisi kama Azimio ndio tungekuwa kwa serikali, ni makosa amesema. Alafu unageuza hiyo Kiswahili unawekea hiyo uchafu Uhuru Muigai Kenyatta na ndugu yake. Shame on you. Lakini ujue 2027 Junet urudi kwa uongozi. You are going home. Munaenda nyumbani. Viongozi ambao saa hii wanaegemea upande ya Ruto.
Nyumbani. Mjue hivyo, munaenda nyumbani.